Ajui boss lady nimerudi juu yake. Takipata.
Mm.
Si aliniambia tumepewa 7 days.
Yeah.
So ni tujue hii siku zenye zimebaki venye tutapata Raf. Juu hata hawa watoto tukiwapeleka pale ni siku za kushikilia tu.
Oh.
Watoto ni kushikilia, wanashikilia.
Sasa Raf.
Na tujui ile kupigwa ingine tutapigwa. Juu unaona Raf ni damu yake inatakikana, of which damu inaweza shikanishwa na hii ya watoto wa replace.
Mm.
Lakini kuna piece ya mwili yake yenye niko more important.
Mm. Oh.
Juzi wamevunja nyungu, ili ni affect, sitadanganya.
Ilikuwa huko. Ilikuwa feti uko huko kivipi mnieleze?
Ujue the moment hiyo nyungu inavunjwa, nguvu zangu na za mama Shifuna ziko connected.
Mm.
So the moment zake zinatetemeka, zangu pia zinatetemeka.
Oh, ndo maana. Sawa.
Na ndio maana hii nyungu despite what ni lazima ifike Mombasa kabla siku hiyo ya 7 haijafika.
Yeah. Mm.
Juu hiyo nyungu ikosa kufika Mombasa,
Eh?
mimi, mama Shifuna na kila mtu yote mwenye tushahusiana na yeye
Ndo maana mimi
finished. Rafa anajifanya kuwa mwerevu sana. Ajui boss lady nimerudi juu yake. Takipata.
rudi huku. Rudi huku. Mlango imefungwa huku. Rudi huku.
Ni nani?
Ni Lilian.
Lilian?
Eh, Lilian, nimetumwa na Mama Shifuna.
Lilian na sauti ya mama mwanamke.
Ah. Ndio hivyo.
Alright.
Hey, boss lady. Ndo boss lady.
Umesema wewe ni nani?
Mimi naitwa Lilian.
Mwanaume?
Eh.
Mi hata nafikiri ni mwanamke anaongea na sauti ya nini ya mwanaume.
Hapana.
Mbona unaitwa Lilian?
Eh, mimi naitwa Lilian. Ni story ndefu nitakueleza.
Ama tangu. Alright.
Nitakueleza ni story nyingine ndefu. So unanikaribisha huko. Naweza kaa.
Suit yourself.
Okay. Niganyie juice pia mimi.
Kijana, unataka kunizoea?
Mm.
Hivyo ndo mama Shifuna amekufunza?
Hapana, pole. Pole.
Alright, nini imekuleta hapa? State your business.
Okay. Mimi nafanyia Mama Shifuna kazi na amenituma huku.
Ameniambia nikikuja hapa kwa Raf nitapatana na boss lady. Ameniambia wewe ni rafiki yake na mnafanya kazi sana. Na nimekuja hapa tufanye kazi na wewe, tushirikiane ili tuweze kushika Raf.
Sasa tunashirikiana na wewe kiaje kama umeshindwa kufanya kazi na Mama Shifuna?
Sijashindwa kufanya kazi. Kazi tumepambana nayo. Ni venye Raf sahii ni kama amekuwa mjanja. Amejua mimi ni msaliti. Mimi nilikuwa rafiki ya Raf, lakini nilikuwa msaliti nafanyia Mama Shifuna kazi.
Na si already wewe ni msaliti?
Hata akajua. Raf alikajua, so akatoroka. Sasa hivi kupata Raf sasa hivi ni ngumu sana.
Alright. Sasa juu mumefanya ni land huku, nirudi tena. Mnataka niwasaidiaje?
Si nimekueleza nataka utusaidie.
Hiyo kitu yote najua.
Maana yake wewe na Mama Shifuna amenieleza, ameniambia wewe uko na nguvu.
Hiyo wachana na mambo na nguvu ama nini. Juu hata sijui mbona Mama Shifuna ameanza kureveal secrets zingine. Lakini niliacha ameniambia kuna backup. Lakini akaniambia bado kuna shida juu mtoto mmoja hajapatikana.
Oh, kuhusu hiyo story, mtoto ashapatikana. Sasa hivi amefika saba. Amepatikana mtoto. Mboza by the way mimi ndo nilipata huyo mtoto. Nilienda huko nikamchukua, nikamuiba, nikapelekea Mama Shifuna, nikamwambia mtoto ndo huyo amepatikana wa saba, uende ukamalizie hiyo shughuli huko baharini. Maanake kupata Raf sasa ni ngumu. Sasa nimwambia, nikaambia
Ngumu kiaje? Na nani amesema ni ngumu?
unajua mimi nimeng'ang'ana na hiyo kazi, sema tu ukweli, nimeng'ang'ana nayo.
Hata kupata watoto si shida, na hata hao watoto sioni kama wako na haja mingi sana kukua. Mwenye nataka ni Raf apatikane.
Unajua ilikuwa imesema oh, Raf. Sasa Raf
Huyo ndiye tunapaswa kuwa tunashughulikia. Hata Mama Shifuna anapaswa kuweka hao watoto kando kiasi, lakini mzuri wako in the meantime. Lakini unaona siku ni ngapi zimebaki?
Kichache ni kama mbili tatu.
Almost ni kama almost 5 days. Si aliniambia tumepewa 7 days.
Yeah.
So ni tujue hii siku zenye zimebaki venye tutapata Raf. Juu hata hawa watoto tukiwapeleka pale ni siku za kushikilia tu.
Oh.
Watoto ni kushikilia, wanashikilia.
Sasa Raf.
Na tujui ile kupigwa ingine tutapigwa. Juu unaona Raf ni damu yake inatakikana, of which damu inaweza shikanishwa na hii ya watoto wa replace. Lakini kuna piece ya mwili yake yenye niko more important. Na hiyo tu ndio yenye inaweza fanya tusiangamie.
Sasa mpango ni gani ya kushika Raf?
The moment Raf atakuja kwa hii nyumba yake imeisha. Hata the moment atanguza tu hiyo mlango, mambo yake imeisha.
Itakuwa imeisha. Kivipi? Hebu nieleze.
Mambo yake imeisha. Okay, hii nyumba already kuna dawa.
Oh, ushaweka dawa.
Yeah.
Hiyo dawa inaweza affect Raf peke yake, si mtu mwingine kama mimi vile nimekuja.
Oh, usijali, acha wasiwasi. Tena wewe uko kwa hii business na uko na wasiwasi. Hiyo ni wewe usijali.
Lazima tu niulize nijue. Sawa sawa.
Achana venye tunafanya mambo, achana nayo. Lakini the moment Raf, si umeingililia kwa hiyo mlango? Umefanyiwa nini?
Hakuna kitu kinanifanyikia. Kama ni
So biashara ikuhusu, si achana nayo. Nimesema Raf akiunguza hiyo mlango, mambo yake imeisha. Lakini sasa saa hii jua kwa mafichoni, itabidi atafutwe mahali yako.
Tamtafuta
Juu hawezi kuwa anazurura nje, na hawezi kuwa analala kwa barabara ama analala kwa miti kama monkey.
like so kwa hivyo unaona itafika time
Rafiki yake mwenye Raf ni lazima kuwe na marafiki na ni lazima kuwe na mtu mwenye amemficha. Huyo mwenye amemficha ndiye tunataka kujua ni nani.
rafiki yake kwa sasa ni Eric. Si kama unamtambua Eric, rafiki yake ni Eric
Eric hata anakuanga na haja naye sana.
na kuna pasta mwingine hapo anamwombea, anamsaidianga kama maombi.
Kwanza sana sana huyo Pastor Kinyangarika, huyo mwenye anafikiri anaweza tusimamisha, mwenye anafikiri ati ako na nguvu. Huyo Kinyangarika pastor huyo.
Huyo pasta huyo
Pasta.
Huyo pasta huyo lazima
Ako na nguvu gani? Pasta mwitu.
tutamfanyia nini wa pasta? Maanake huyo pasta ni kama Eric nani? Alafu naenda huko kusaidiwa kimaombi. Sasa lakini najua vile tutamkamata kupitia huyo pasta.
Huyo pasta sasa, huyo pasta ndiye nataka.
Unataka huyo pasta, tutashika huyo pasta atueleze penye Raf yuko na Eric.
Huyo pasta ndiye nataka. Huyo ndiye nataka afinywe. Akifinywa ataongea.
Sawa. Hii mipango lakini lazima tuipange kwa umakinifu.
Afinywe ama kwanza tutamchukua na tumbribe na pesa.
Mm?
Unajua pesa ikiongea,
Unaweza kubali hiyo pesa kweli? Mm? Ama kuna unaweza kataa pesa hii?
oh, unasikia pesa ndio mambo yote.
Mm? Pesa ndo sabuni ya roho.
Nakwambia siku hizi pesa inaongea.
Mm. Lakini pia lazima tuwe na plan B in case akatae pesa.
Tuko na plan B. Hata I guess sasa tunatafuta plan C.
Mm.
Juu tuko na plan B ya watoto.
Mm.
So tuko na plan B ya kupata Raf through pastor. Pastor akishindwa kabisa kabisa kuchukua pesa,
Mm. Sabini tumemshika.
itabidi sasa tumfinye.
Mm, tumfinye. Uogope mtumishi wa Mungu kufinya mtumishi wa Mungu. Mm.
Ogope nini?
Mm. Na by the way umetoka wapi wewe?
Mimi?
Mm.
Mbona? Mbona unauliza?
Sasa unajua nilikuwa sikuoni, nasikia tu Mama Shifuna akikuongelelea kukuhusu, asema rafiki yake anaitwa Boss Lady, amesafiri ameenda nchi nyingine. Sasa mimi ningependa tu kujua ulikuwa umeenda wapi?
Oh,
Mm.
mimi mambo yangu kijana uwezani nayo.
Sawa, nakuelewa. Lakini sasa sisi ni timu moja.
Sikatai?
Ya
Mimi ni kama ego. Tunasema ni mwewe ama tunaita aje?
Mwewe.
Unaionanga mara ngapi?
Mwewe uionangi. Mara moja moja mwewe, si kila siku utaona mwewe.
Si kila siku.
Mm.
Lakini nawinda tu.
Ya, inaweza. Angani juu.
Iko juu. Lakini najua mahali italand.
Kipata target yako. So wewe ni mwewe. Unangoja the right opportunity kushika target yako.
That's the boss lady.
Unashika. Okay, ndio maana unakuita boss lady.
Yeah.
Sawa.
So mimi njia zangu wezani nazo. Chenye mimi niko na haja nayo sahi ni huyu kijana mwenye amekuwa, sasa nitasema nini?
Amekuwa very stubborn.
Amekuwa thorn in my flesh. Nakuwa sina amani. Mara Mama Shifuna anasema ameshindwa. Juzi wamevunja nyungu, ili ni affect. Sitadanganya.
Ilikuwa huko. Ilikuwa feti uko huko kivipi? Hebu nieleze.
Ujue the moment hiyo nyungu inavunjwa, nguvu zangu na za Mama Shifuna ziko connected.
Mm.
So the moment zake zinatetemeka, zangu pia zinatetemeka.
Oh, ndio maana. Sawa.
Na ndio maana hii nyungu despite what ni lazima ifike Mombasa kabla siku hiyo ya 7 haijafika.
Hii mm.
Juu hiyo nyungu ikosa kufika Mombasa,
Eh?
mimi, Mama Shifuna na kila mtu yote mwenye tushahusiana na yeye
Ndio maana mimi niko tayari kufanya kazi, maana yake pia mimi ni najua hiyo nyungu ikivunjika kwa sasa, mi pia nitaangamia, na mimi sitaki hivyo.
finished.
Lazima nijitume pia mimi, nitajituma nijue penye huyo Raf penye anajificha na njia zake.
Nimekwambia ukitaka kupata Raf kijana,
Mm.
pata pastor
Pastor anajua penye anakaa, penye kanisa yake iko, naweza mtafuta.
na pia uchunguze Eric.
Sasa Eric na Raf unajua hawaonekani. Sasa sijui unaenda.
Then chunguza pastor ama mtu yote mwingine anahusikana.
Mm. Pastor ndo the weakest link tunaweza tumia kushika hao watu wawili.
Ukishindwa na hivyo Raf, najua ni lazima huyo, kwani huyo mwanaume ana girlfriend?
Raf, sidhani kama ako na girlfriend.
Okay, sahi we have to get Raf at all means. Mtu yote mwenye ako close na yeye, huyo ndiye tunashika.
Mm.
Na najua the moment unashika hayo, ukishika backbone, Lazima atajitokeza.
Mm. Sawa.
So kazi yako na Mama Shifuna saa hii ni mtafute mtu yote yako close na huyo kijana.
Nimekuelewa.
Umesumbua akili.
Huu Raf huyo. Ah.
Na ikue as soon as possible.
Mm. Sasa umesema Raf ndo sadaka yenye inatakikana kabisa. Tuachane mambo ya watoto.
Mimi watoto wako sawa, hata Mama Shifuna aendange tu na watoto, lakini
Mm. Raf ndo muhimu. Pole.
sijali, ni ile hasira niko nao.
Pole.
Huu mtoto hata nitasema ni mtoto kwanza, unajua sijaimuona.
Oh. Kijana mdogo natusumbua.
Sasa na bebana na utoto yake anafikiri atatuweza.
Nitafanya. Nitajua.
Amezaliwa juzi.
Sasa umekaa muda gani hapa?
Okay, nililand jana usiku.
Oh,
Na ni hiyo call ya Mama Shifuna ndio ilifanya nitoke kwenye nilitoka.
kakuja
Nimeacha kazi zangu, nimeacha biashara yenye ilikuwa already imeshika, imeanza vizuri. Nimeacha clients juu ya venye Mama Shifuna alinipigia simu akiwa na wasiwasi mingi sana.
Eh, lazima ingekuwa na wasiwasi manake venye huyu anatupeleka na anampeleka pressure. Msikie Mama Shifuna alikuwa anataka kujitoa uhai.
Ha?
Ah, kwa sababu kisa na maana ni Raf.
Mbona jitoe waina nilimwambia ile temu atahitaji msaada anipigie.
Kisa na maana ni Raf. Raf maza amekuwa kidonda ndugu sana Raf.
Kwani Raf amekuwa nani? Like
Kidogo Mama Shifuna ajitoe uhai.
amejaribu kunguza mlima.
Hmm. Amegusa mlima, amegusa pabaya. Sasa najua wewe utadili na yeye, maana yake wewe nakuamini.
Ukinguza Mama Shifuna umeninguza.
Sawa.
Mama Shifuna ndiye ananifanya nikuwe hivi venye niko juu ni yeye nafanya kazi na yeye.
Hata tumeenda kuongezewa nguvu kwa mganga ili tuweze kupatana tupambane na Raf. Mimi nilienda kwa mganga, ni Mama Shifuna nilimpeleka nikafanyia matambiko huko, nikafanyia madhabahu, nikawekwa ndani ya chupa.
Ha?
Ah, nafsi ya mganga aliweka nafsi yangu ndani ya chupa ili nikuwe na nguvu, kitu cha kwanza, na pia yeye aweze kunimonitor in case nikitaka kumsaliti Mama Shifuna ananimaliza.
Nani alikuweka ndani ya chupa? Kwa nini? So wewe you are just a walking dead.
Kama kitu kama hiyo. Mm.
Na mbona mnateki kitu lately? Ungekuwa unatafutana na huyo kijana mahali yako. Huyo Raf.
Raf, lazima tutie bidii, maanake wewe kwa msaada wako najua tutamshika.
Raf najua atapatikana.
Mm. Na hii nyumba
Na niko na uhakika atapatikana.
mm. Sasa hii nyumba yake inakaa mzuri sana hii.
Juu huyo ni lazima atakuja huku.
Mm.
Hawezi kaa bila nguo, hawezi kaa kama chokora.
Lazima akujie vitu zake huko, si ndio?
Lazima atakuja, lazima atakuja kuangalia nyumba.
Lazima hata viatu zake, viatu ziko huku, viatu, nguo,
By the way, hata kuna mwanaume alikuwa amekuja kunigongea mlango ati ni
kuuliza ati oh, caretaker.
caretaker. Unaona huyo kijana mpaka nyumba hajalipa.
Ha, hajalipa hata nyumba. By that atalipa nyumba yenye akai, sasa atalipa aje? Lakini wacha akuje, atajileta, atajileta, atajileta.
Atakuja, atakuja, atakuja juu najua pia unaona hawezi achilia vitu zake ziende.
Juu kuna vitu zake hapo, kuna vitu zake hapo kwa hii nyumba.
Hata kuna document kadhaa nimeona tu na hawezi kaa bila.
Mm. Umeona huko ndani? Unaweza chukua mchanga yake hapo kwa hizo viatu zake hizi.
Usijali mchanga nini nini haihitajiki.
Mm. Mm.
Chenye inahitajika ni afike tu hapa. Chenye inahitajika ni apatikane, na the moment ataenda na public transport tutampata.
Mm. Utampata.
Na najua kitu moja, alafu hawezi enda na ndege.
Kwa nini hana pesa?
Oh, usijali, najua hawezi enda na ndege, lakini the moment ataenda tu na public transport mambo yake imesha, na hawezi enda mguu, so hawezi potea.
Hawezi enda mguu, eh. Lazima atatumia in one or the other, tumia public transport.
Anaweza jificha, anaweza kimbia, lakini hawezi epa. Hiyo tu ndio kitu tu nitakwambia.
Nimekuelewa.
Atajaribu kujificha, atajaribu kuepa, atajaribu kujaribu kuepa, lakini hawezi epa zaidi. Anapatikana tu.
Ni sawa.
So wewe na Mama Shifuna ni mjue venye mtapata mwenye ako close na Raf.
Hiyo kazi niachie.
Juu Raf najuanga ako na weakness. Haezi taka watu wenye wako karibu na yeye wakiumia. Hiyo ni weakness moja yake yenye Mama Shifuna bado hajajua.
So unaona, so unaonelea tutese mmoja wao. Mmoja.
Tafuteni Eric ama pasta ama mtu yote mwenye ako karibu sana na Raf.
Sawa. Hiyo ni wazo mzuri sana.
Hiyo ni kitu Mama Shifuna hajui,
Hiyo ni wazo mzuri. Sasa
na ikwe as soon as possible. Wewe na Mama Shifuna nimewapea 2 days,
hata nitampigia simu nipatane na yeye tuongee maneno.
na umwambie nimewapea 2 days niletewe Raf, either dead or alive.
Sawa.
Atafute jeshi, vijana ako na wengi.
Nimekuelewa.
Nataka Raf akiwa dead or alive.
Hata ikiwezekana mtaweza mteka nyara.
Si ati naweza vunjeni yeye, leteni akiwa cripple, leteni akiwa maiti ama akiwa uhai, venye atapatikana aletwe.
Eh, eh. Sasa akiwa kama amekufa atakuwa na faida kweli?
Wewe usijali, najua hawezi kuwa amekufa.
Sawa.
Mumgonge, lakini ile tu amefaint, msimuue.
Tumlete hapa.
Ndio damu yake bado sitaki kuwa imekauka.
So mambo ni mawili, ni enda tumwendee ama akikuja hapa mwenyewe.
Ni atakuja, akikuja fine and good, lakini ni atafutwa mahali ako.
Okay.
Mimi niletewe Raf dead or alive, lakini asiuliwe kabisa, juu damu yake naitaka ikiwa fresh.
Sawa. Or alive. Nimesikia masharti yako. Sawa sawa. Nimepata maagizo yako.
Na in case amua anakufia kwa hiyo barabara, make sure mko na mkebe, mtoe hiyo damu yake mniletee.
Sawa. Nimekuelewa sasa.
2 days, waambie Mama Shifuna, lakini nitampigia simu
Nimekuelewa. Tutapanga hiyo mpango. Sasa
juu hiyo kafara ni lazima nikuwa hapo.
na imesemekana,
Hiyo piece, kuna piece ya mwili yake yenye ni lazima ikuwe na hiyo, ni mimi napaswa kuwa nimeitoa.
umesema ni tumepewa muda wa siku 7.
Siku 7 zimeisha already, zimeisha ngapi? Tuko na less than already 2 days zimeisha,
Oh, so tumebaki na 5.
imebaki na 5 days.
So kwa hizo siku 5 tunafaa tushike Raf na tumpeleke huko.
Pia mimi nampeleka, si unasikia, ni mimi napaswa kutoa hii kafara, ni mimi napaswa kutoa hii nyama yake,
Sawa. Sawa.
na hii nyungu ijaribu is oh Jesus, sorry, nimetumia tu hiyo jina.
Nimeshangaa, nasema mpaka Jesus.
Ni nini kutumia hiyo jina? Saa zingine tunaitumia,
Ama unaitumia kama
sijali.
mshtuko.
Sasa Raf atafutwa juu hii nyungu ni lazima ifike Mombasa.
Pamoja na hayo majina yao. Sawa.
Hiyo nyungu lazima ifike Mombasa juu hiyo nyungu ikikosa kufika Mombasa, wewe, mimi na Mashifuna hakuna mwenye ako uhai.
Tumekwisha.
We are dead, we are finished. Na mimi kitu yenye siwezi kubali ni kukufia kwa mikono ya kakijana kamtu akajelewi.
Sawa.
Nimewapea 2 days,
Nimekuelewa. Sawa, hiyo kazi nitaifanya hiyo kazi.
ama pia wewe nijue venye nitamalizana na wewe.
Hapana. Mimi kazi ni mimi nafanyanga kazi vizuri. Kazi yangu nitaifanya. Nadhani nafikiri tumeelewana. So acha niende. Tumeelewana.
I'm done.
Sawa, haina shida. Ile siku tutapatana tena, nitakuwa nimekuletea Raf.
Kijana, mbona unaongea mingi? Kafanya kazi, si kuongea.
Yaani Raf ameamua kuwa thorn in our flesh. Tutakaa na amani, biashara tutafanya na amani. Kwani who does he think he is? Ye ni nani? Tutaona hiyo nyungu ikifika, tutaona wakivunja.